Kutokana na thank you kuwa nyingi katika klabu ya Yanga, kuna baadhi ya mashabiki wanapata wasiwasi na wanajiuliza ni wachezaji gani wapya ambao watakuja kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na wachezaji wengi kuweza kuachwa, lakini pia tetesi ambazo zinaendelea kwamba kuna baadhi ya wachezaji wameomba kuondoka katika klabu ya Yanga, wachezaji muhimu, hivyo mashabiki wanapata wasiwasi kweli kweli. Lakini hii leo Best TV tumekusogezea orodha ya wachezaji watano ambao klabu ya Dar es Salaam Young Africans inahusishwa kuweza kuwahitaji. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Tuanze na mchezaji namba 1 ambaye klabu ya Dar es Salaam Young Africans inahusishwa kuweza kuhitaji saini yake kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas ambaye anafahamika kwa jina la Kouassi Attohoula, mzaliwa wa tarehe 20 Disemba mnamo mwaka wa 1996. Hivi sasa ana umri wa miaka 26. Katika msimu uliopita ligi kuu nchini Ivory Coast ameweza kupachika mabao mawili, lakini pia kuweza kutoa pasi za magoli 7. Kwa hivyo moja kwa moja unaona ya kwamba ameweza kuhusika katika mchango wa mabao 9. Kwa hivyo ni miongoni mwa fullback ambaye katika msimu ana uwezo kukupa mchango mabao zaidi ya 5. Hivyo basi klabu ya Dar es Salaam Young Africans inahusishwa naye ili iweze kupata saini ya beki huyu wa kulia, fullback ya maana kweli kweli, pengine akaja kuchuana na Shomari Kapombe. Lakini pia mchezaji namba 2 ni Makabi Lilepo. Mchezaji huyu ni raia wa Kongo, aliweza kujiunga na klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani akitokea katika klabu ya AS Vita mnamo mwaka wa 2020, lakini kutokana na machafuko yanayoendelea Sudan, hivyo basi klabu ya Yanga imejitosa mzima mzima kuitaka saini yake. Ikumbukwe tu ya kwamba Makabi Lilepo huyu ni mzaliwa wa tarehe 27 Julai ya mwaka wa 1997, hivi sasa na umri wa miaka 25, na Makabi Lilepo aliweza kusajiliwa na klabu ya Sudan Al Hilal ni kwa dau la bilioni 1 za Kitanzania. Kwa hivyo ni mchezaji ghali kweli kweli, na klabu ya Yanga wanaitaka saini yake, hivyo wanahusishwa na Makabi Lilepo, na pengine wakiweza kumsajili mchezaji huyo basi watakuwa wameweza kupata mchezaji mzuri kweli kweli miongoni mwa winga hatari. Na mara kadhaa Makabi Lilepo amenukuliwa akisema ya kwamba ligi ya Tanzania ni ligi bora na inakuwa kila siku, lakini kitu ambacho kinamvutia zaidi kuja kucheza Tanzania ni amani ambayo ipo Tanzania, amani ya kutosha. Huyo ndio Makabi Lilepo. Lakini pia mchezaji namba 3 ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanahusishwa kuweza kutaka saini yake ni mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Fabrice Ngoma, miongoni mwa kiungo wa boli kweli kweli. Huyu anahusishwa kuweza kujiunga na klabu ya Yanga, na ikumbukwe tu ya kwamba Fabrice Ngoma ni kiungo ambaye anacheza katika klabu ya Al Hilal Omdurman, na tunafahamu ya kwamba pale Sudani kuna machafuko ya vita, ndio maana wachezaji wengi wanataka kuondoka katika klabu hiyo, na hapo klabu ya Yanga imeweza kupatia mwanya tena kuweza kuhitaji saini ya Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ni mchezaji mwenye CV kubwa kweli kweli barani Afrika, kwa sababu ameshawahi kucheza katika klabu ya AS Vita, Raja Casablanca na sasa Al Hilal. Alishawahi kufanikiwa kubeba kombe la shirikisho barani Afrika na ni mzaliwa wa tarehe 22 Januari ya mwaka wa 1994. Hivi sasa na umri wa miaka 29, bado umri unaruhusu, umri wa kuweza kusakata kandanda, na ni raia wa nchi ya Kongo. Hivyo Wakongo wawili katika klabu ya Al Hilal Omdurman, klabu ya Yanga inawahitaji, na pengine dili hili likiweza kutiki, Yanga watakuwa wamepata mchezaji wa maana kweli kweli, kwa sababu kucheza katika klabu ya Raja Casablanca ni lazima uwe mchezaji mwenye uwezo mkubwa, wala sio wa kubahatisha. Sasa twende tuangaze mchezaji namba 4 ambapo klabu ya Yanga inamhitaji baada ya sekeseke la kwamba Joyce Lomalisa anahitaji kuondoka katika klabu ya Yanga. Yanga moja kwa moja wakatafuta fullback ya kushoto ambaye atakuja kuwa mrithi wa Joyce Lomalisa Mutambala ikiwa ataondoka. Hivyo macho ya Yanga Na scouting ya Yanga ikadondokea pale nchini Uganda kwa fullback ambaye anafahamika kwa jina la Mustafa Kizza, mzaliwa wa tarehe 3 Oktoba mwaka wa 1999. Hivi sasa ana umri wa miaka 24. Fullback hii ya kushoto ambayo kwa sasa inacheza katika ligi kuu nchini Uganda katika klabu ya KCCA, alishawahi kucheza mpira wa kulipwa nje ya nchi ya Uganda, kwa maana kwamba alishawahi kwenda kucheza mpira katika bara la Amerika. Alishacheza mpira Marekani katika ligi kuu ya MLS, na sifa yake kubwa fullback hii ni uwezo mkubwa wa kuweza kuanzisha mashambulizi, kutoa pasi za mabao, lakini pia na kukaba. Kwa hivyo ni fullback ya mchaka mchaka, hakuna kulala. Huyo ni miongoni mwa mchezaji ambaye klabu ya Dar es Salaam Young Africa wanahusishwa naye. Lakini pia mchezaji namba 5 na mwisho, huyu aliweza kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika, aliweza kuchuana sana na Fiston Kalala Mayele. Lakini pia pale ligi kuu nchini Afrika ya Kusini aliweza kuonyesha changamoto kubwa, japo timu yake ya Marumo Gallants imeshuka daraja. Hapa namzungumzia Ranga Chivaviro, miongoni mwa striker hatari kweli kweli, mzaliwa pale nchini Afrika ya Kusini. Aliweza kupachika mabao 6 katika kombe la shirikisho barani Afrika, nyuma ya Fiston Kalala Mayele aliyepachika mabao 7, huku ligi kuu nchini Afrika ya Kusini akiwa mfungaji namba 2 akiwa na mabao yake 10, na Shaulile pamoja na mwenzake wakiwa wana mabao 12, na klabu ya Dar es Salaam Young Africans inahusishwa naye. Lakini kuna tetesi zinasema ya kwamba Kaizer Chiefs tayari wameshaweza kupeleka mpunga, lakini Ali Kamwe akiwa katika kituo kimoja cha habari nchini Tanzania aliwahi kusema ya kwamba mfalme wa amapiano ataweza kudondoka nchini, na wengi tunamfahamu ni Ranga Chivaviro, pengine akatua nchini Tanzania, japo bado Kaizer Chiefs hawajaweza kumtambulisha wala klabu ya Yanga. Lakini afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe yeye aliweza kujinadi kabisa, mfalme wa amapiano Ranga Chivaviro ataweza kutinga ndani katika klabu ya Yanga. Ikumbukwe tu ya kwamba Ranga Chivaviro ana umri wa miaka 30, kwa maana kwamba tayari umri wake umeshaenda katika soka. Ni wakati wa kuweza kutamatisha ama kumalizia ubora ambao yuko nao. Kulingana na wachezaji hawa watano ambao klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanahusishwa nao, je, unamuona ni mchezaji gani ambaye Yanga ikimpata zaidi itakuwa ni bora kwao, lakini pia ataweza kusaidia katika klabu yao ambayo hivi sasa ipo katika mfumo mpya, inapunguza wachezaji wengine na kuongeza wapya? Unaweza mtazamaji ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia unaona kuna uwezekano wa Makabi Lilepo kuja nchini Tanzania, pia utaweza kuandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, mtazamaji wa Best TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.